Muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate,
Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Katika mambo mengi ambayo vijana wanasita kuyaendea, basi ndoa ni mojawapo. Imekuwa ni tofauti kidogo na zamani. Wazee wetu walikuwa wanathamini jambo hili. Kijana anapopevuka tu anashauriwa kuoa. Lakini sasa hivi katika kizazi ambacho kijana mwenyewe amekuwa na maamuzi, vijana wengi wamekuwa wakisita kuingia kwenye ndoa. Lakini bado swali linabaki kwamba ndoa ni nini? Je, ni janga la kuliepuka ama ni pepo ya kuifuata? Karibu kwenye simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Omarzongo. Kama ukiongeza herufi O nyuma ya neno ndoa, bila shaka unapata neno ondoa. Lakini neno hilo hilo ndoa, ukisema uondoe herufi N, unapata neno doa. Nadhani muasisi wa jambo hili alicheza na akili zetu kwa kuficha herufi O na kuacha herufi N ili upatikane msamiati huo wenye raha na madhila, ndoa. Nasema raha na madhila kwa sababu kitu hiki ndoa, muda ule kinaleta furaha kwa fulani, ujue muda huo kuna fulani kinamletea huzuni. Dhima ya simulizi hii ni kutazama na kutafuta jibu lake. Je, ndoa ni janga la kuliepuka au ni pepo ya kuitafuta? Ukiona watu wa jinsia mbili kutoka koo tofauti wamekubaliana kufuata taratibu za kimila au kiimani, kuungana na kuishi pamoja, ujue hapo wametimiza kitu kinachoitwa ndoa. Ni taratibu maalum zinazofuatwa ili kurasimisha watu waitwe mke na mume. Ni ukweli kwamba katika taratibu hizo, ukiachilia mbali viapo na makubaliano, hakuna jambo la uhakika linalofanyika ili kuwafanya wanandoa wasitengane. Na hapa ndipo udhaifu wa ndoa ulipo. Utazungumzia mahari, sawa, ni utaratibu umewekwa, lakini sio kigezo cha mtu asiachwe. Sherehe na kualika watu wengi sio ngao ya kuwazuia wasiachane. Mafunzo ya makungwi, nadhani wengi hivi leo wanaamini katika walimu hawa, lakini amini na kuambia hawa watu hawajaweza kupunguza idadi ya talaka zinazotolewa kila siku duniani. Swali gumu ni nini kifanyike kabla au baada ya ndoa ili kufanya wawili waliooana wadumu kwenye ndoa? Jibu la swali hilo ni gumu kulitoa kwa sentensi moja, lakini kwa maelezo ya kifungu cha maneno linajibika hivi: wanandoa wanapaswa kujitambua na kila mmoja kuelewa hisia za mwenzie, kufahamu kuwa wametoka katika malezi tofauti, mitazamo tofauti na hulka tofauti, na kufahamu kuwa zile siku za mwanzo wa ndoa wanazofurahiana wakitazamana zitapita na zitakuja siku za mazoea. Siku za kuzoeana husababisha kila mmoja kuonesha tabia yake halisi ambayo hukuweza kuiona huko nyuma, sababu hamkuwa na muda mwingi wa kukaa pamoja. Unapaswa kujua kuwa muda huo ukipita wa kuiona tabia halisi ya mwenza wako, unafuatia muda mwingine wa jaribu jipya. Na kila muda huja na kukaa kwa kipindi chake, na ndani ya huo muda ndipo maswahibu yanapokuwa mengi hadi kukuvuruga. Wanaume wakiwa maskani wenyewe hudanganyana kuwa kumpa mimba mkeo mapema ndio suluhu ya kumkata ngebe zake. Lakini mimi naita ni upotoshaji, sababu mimba sio dawa ya kutibu tabia ya mwanamke pasua kichwa. Nadhani uvumilivu ndio suluhu yenye matokeo chanya. Ukimpa mimba atakuzalia, na kama tabia yake mbaya anaweza hata akakukimbia na akamharibu na mtoto mwenyewe. Lakini ukivumilia utapata nafasi ya kumsoma na utabaini kuwa maji yale ni kina kifupi, unaweza kuyaoga, au ni kina kirefu huwezi. Hivyo utaamua moja lenye maslahi na wewe, maisha yako na ndoto zako. Kuvumilia ni jambo unalotakiwa uliishi kwa lengo moja tu la kujiridhisha kama uyaonayo unayaweza ama huyawezi.
Wengi wanapotoshana wanapotumia neno uvumilivu kwenye ndoa. Lengo la ndoa sio kuvumilia, bali ni kufurahia kila jambo zuri mnalofanya pamoja na mwenzio. Kuvumilia kunakuja sambamba na kusubiria, na hekima ya jambo hilo inatumika pale mambo yanapokuwa hayaeleweki ndani ya nyumba. Uvumilivu ni swala ambalo hutakiwi kuishi nalo miaka yote ya maisha yako na mwenza wako. Mtu akiambiwa ni mvumilivu kwenye ndoa, maana yake ni kwamba mwenzi wake ana mambo yasiyo ya kawaida, hivyo yeye anayastahimili. Sasa huoni kama ni utumwa kuwa mvumilivu kwenye ndoa? Lengo la ndoa ni kwenda kuishi na mwenza wako kwa amani na furaha, na sio kuvumilia madhila na karaha. Kwa maana nyingine, mvumilivu ni mtu anayeficha maumivu moyoni. Hivyo kwa nini usifike kwa uvumilivu ilhali ndani yako unamalizika kwa maradhi ya moyo? Kuna haja sasa ya kuongeza kitu kwenye zile taratibu za kufata ili kuoa au kuolewa. Kitu chenyewe kiitwe daima, kinachoenda sambamba na mahari, ambacho kitakuwa maalum kwa ajili ya kuunganisha wawili hao na kuhakikisha hawaendi kuvumiliana, bali kuridhiana na kufurahiana katika maisha yao yote ya dunia hii. Nadhani daima ni kitu muhimu ambacho wabunifu na wabuni kisha waje na jibu la nini kifanyike kuifanya daima iwe dumu. Matukio ya kuogofya wanayofanyiana wanandoa wa zama hizi bila shaka yanawapa sababu vijana waishi na sentensi kama bado nipo nipo, au zile kauli za wahenga waliotendwa na wake zao wakaifananisha ndoa na ndoana. Uhalisia wa ndoa ni kwamba imeumbwa kwa ajili ya wanadamu, lakini inasikitisha sababu siku hizi hata mashetani wanaoa na kuolewa. Wakati familia yako inakuandaa kuwa mume au mke bora, bila ya kujua familia ya mwenzako inamwandaje kuwa mchakaramu na mtu asiye na shukrani. Kwa mantiki hiyo, nachelea kusema ndoa inapaswa kuenziwa kwa kuandaa watoto wetu wa kike na wa kiume, kwa kuwaambia licha ya kufanyia kazi ndoto zao nyingine, pia wasisahau kufanyia kazi ndoto ya kuwa mume au mke bora. Ifike mahali wazazi nao wakatae mahali endapo wanajua wazi kuwa watoto wao ni pasua kichwa. Kadhalika wazazi wa watoto wa kiume, bora wahakikishe kijana wao anakuwa mkulima mzuri na mrithi wa mali zao, kuliko kukimbilia kumuoza wakati wanajua ni mauzauza. Nionavyo mimi, ndoa ni kisima cha maji safi kinachohudumia wastaarabu wenye kiu ya kuishi kwenye amani na faraja iliyokuu. Lakini manyang'au wachache wamegeuza kisima hiki kama eneo la kutolea haja ndogo na kujiosha kichafu wakirudishia maji humo humo. Uzuri wa ndoa kwa mfano, mwanaume yatima ambaye duniani hana faraja ya baba wala mama, anategemea faraja na amani ikiwemo ushauri mwema na mzuri utoke kwa mke wake. Na mfano huo huo unamgusia pia mwanamke yatima au yule ambaye ameumizwa sana na maisha ya mahusiano huko nyuma. Tunaitazama ndoa kama jumba la raha na kuhurumiana, kusaidiana na kushikamana. Yaani ni wewe na mwenza wako dhidi ya dunia na madhila yake. Lakini sivyo ilivyo. Siku hizi imekuwa ni wewe na dharau zako, kiburi chako, uongo wako, usaliti wako dhidi ya mke wako au mume wako. Yaani unapigana vita na mwenza wako kuliko hata unavyopigana vita na maisha yako. Ndoa jambo azizi tena la furaha sana. Ndoa ni kitu fahari wawili wakipendana, huruma kuoneana, siri kufichiana, faraja kugaiana, wema kufanyiana, maombi kuombeana, heshima kupeana, makosa kusameana, kwenye magumu kushikamana. Kama dunia ingetambua na kuenzi thamani ya ndoa, bila shaka vijana wangekimbilia kuoana ili kupata utulivu wa akili na nafsi zao. Lakini baada ya busara na hekima kuzikwa kwenye kaburi la sahau, sasa hivi vijana wanakimbia ndoa wakiamini uhuru wa kutooa ndio unawapa furaha maishani. Hawajui, ndiyo hawajui. Hawajui kuwa wanachelewesha mengi yenye kheri kuwashukia. Ni ukweli kwamba mwanamke na mwanaume wanahitajiana katika kukamilisha thamani ya utu na amani ya maisha. Nimemaliza Binzungu. Swali kwako wewe, je, ndoa ni janga la kuliepuka au pepo ya kuitafuta?
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote Mnakaribishwa.